Sababu nyingine wanaita ile ya wenyewe, ile relationship, uhusiano wao. Wanaweza wakawa, yani mara nyingi pomboo wanafatana, ndio maana kundi zima lile likawa, kwa sababu ni maumbile ya maisha yao kwamba wako kwenye jamii, wako kwenye makundi. Kwa hiyo yule wa mbele kama atakuwa amepata mfadhaiko, na wale wanaofuata pia nao, yani akawa ameenda kwenye eneo la maji, na wale moja kwa moja wanamfuata, kwa sababu pomboo maumbile yao ni kwamba wana hiyo tunaita social cohesion, kwamba wana ukaribu, wana connection, kwa sababu inakuwa hayo makundi mara nyingi yanakuwa yanaenda pamoja. Kwa hiyo sasa wale wa mbele wakiwa wamepata changamoto yoyote, na lile kundi lote unaliona linafuata. Alafu kuna sababu ambazo sisi binadamu tunaweza kuzisababisha. Kwa mfano kama nilivyosema, pomboo wanatembea kwa hizo hisia, wanasema echolocation kwa kitaalamu. Kwa hiyo kitu ambacho chochote, yani mfano kama nasema kelele au zogo zilizofanywa labda na kitu, labda mlipuko wa kitu, kelele zinofanywa na meli zinaweza zikawa wafadhaisha, kwa sababu wao wanatembea kwa kutumia hiyo hisia zaidi kuliko wanatumia zile sense zao katika kutembea. Kwa kitu chochote ambacho kitaathiri ile uwezo wao ule, inaweza wakawa wamejikuta wamefika, lakini uharibifu. Kwa hiyo utaona, lakini bado hatujakaa tukaona nini hasa kilisababisha, lakini likely inaweza ikawa ile ni ile hiyo social cohesion, kwamba pomboo kikawaida wanatembea kwa makundi, na mara nyingi kitu kitakachomfika wa mbele akawa disorient, akienda kwenye maji madogo, mara nyingi na wanyuma wanafuata, kwa sababu mpaka sasa hizo sababu nyingine ambazo nimezitaja nyingi tu bado hatujaziconfirm, lakini tunaweza tukasema labda ni matokeo ya ile kwamba pomboo wana tabia ya kukaa pamoja na kukaa kwa makundi, na kwa hiyo wale wa mbele wakipata mshtuko wote inaweza ikasababisha. Kwa hiyo bado hatujajua hasa, lakini hii ni kitu ambacho kinatokea hivi karibuni. Pia miezi mingapi tena, kama miezi 5 nyuma, kulikuwa kuna pomboo wawili ambao waliingia nyuma ya mwamba wa Matemwe kwenye shallow water, wakachukuliwa wakarejeshwa kwenye maji makubwa. Kwa hiyo ni mambo yanatokea, lakini karibuni mwaka jana nadhani ilitokea Somalia, huko nyuma hapa Zanzibar ishatokea makundi makubwa tu ya pomboo yalikuja. Ni vitu ambavyo vinatokea, na of course kuna hizo sababu za kimaumbile, lakini sisi kama taasisi ambazo tunashughulika na uhifadhi wa wanyama wa bahari, pomboo, nyangumi, wana tabia ya kuwa na athirika na tunasema noise. Kwa hiyo muhimu tujitahidi katika kupunguza kitu chochote ambacho kitawafanya hawa wanyama wawe katika kwenye mfadhaiko. Kelele, yani mambo yote tunafanya maendeleo na nini kwenye bahari tuyafanye kwa uangalifu, kwa sababu zile Hiyo noise inaweza ikaleta mfadhaiko kwa wanyama wa bahari ambayo ikapelekea kesi kama ya jana. Lakini kwa bahati jana tulikuwa walinzi wetu wapo baharini na kwa kiasi kikubwa walisaidia kuwarejesha.